Asante sana mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, Mheshimiwa Steve Nyerere, lakini pia niwashukuru pia na management ya Wazalendo Kwanza, lakini pekee pia niweze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari katika kwanza kuacha muda wenu kuja kuungana na sisi katika takadha hii nzito ya kitaifa. Awali ya yote, kama jina langu aliweza kunitambulisha ndugu mwenyekiti, mimi naitwa Khalid Mwinyi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo pia, na sisi katika kuzingatia na kutekeleza sera mbalimbali za sekta ya ardhi na kuisapoti kwa asilimia kubwa sana serikali hii yenye kasi kubwa ya maendeleo, tumeona kama vijana sasa tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mwananchi, haswa mwananchi mnyonge, anapata fursa ya kumiliki ardhi. Sisi kama KC Land Development Plan, kwanza nichukue shukrani za pekee sana kumshukuru Mheshimiwa Steve Nyerere. Amekuwa ni kijana ambaye kwa kweli ametuvutia sana kwa namna ambavyo utendaji wake unavyotukuka, na sisi tumekuwa ni mfano wa kuigwa, tukasema hapana, lazima tutafutane tuweze kuungana kama wazalendo halisi ili kutengeneza kitu ambacho taifa tutakuwa tunalitendea haki, lakini hususan wananchi wanyonge na wale wananchi ambao wamekata tamaa hususan katika swala zima la sekta la ardhi, kumiliki ardhi, basi sisi tunaweza tukawa mkombozi na tukamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka tu niwaambie kwa ufupi, kampuni ya KC Land Development Plan ni kampuni ya kizalendo. Ni kampuni ambaye kama vijana tumeona sasa ni wakati umefika ili kuungana kwa pamoja kuisaidia serikali hii na hususan wananchi hawa ambao kimsingi wana mahitaji makubwa sana katika sekta hii ya ardhi, ambao wengi wao wameweza kukata tamaa kwa muda mrefu kwa ajili tu ya kukutana na makampuni ambayo yalikuwa ni ya kiubabaishaji. Nakumbuka wakati tumeanza vikao vyetu na Mheshimiwa Steve hapa amejaribu kutupa rekodi kadhaa baadhi ya makampuni ambayo yameweza kwenda kwake ama kwenda kwao kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini kiukweli hakuna kilichofanyika. Sisi kama KC Land Development Plan tunawahakikishia umma na tunawahakikishia Watanzania kwamba sisi tukiungana na Wazalendo Kwanza tunaweza tukafanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Na kwa sababu tunaamini katika umoja ni nguvu, na umoja unatengeneza mshikamano ambao kimsingi unaleta matokeo chanya katika jamii. Tutaendesha zoezi la utoaji wa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya umilikaji wa ardhi hususan kwa wananchi wanyonge, na tutaanza katika makundi haya sasa ya kisanii, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari pia nyinyi ni wadau ambao kimsingi naye pia mna uhitaji wa kumiliki ardhi katika nchi hii. Lakini utaratibu ambao tunaweza tukautumia ili kuhakikisha kwamba wananchi mnyonge anapata fursa ya kumiliki kiwanja, tuna utaratibu wa kutoa kiwanja kwa kulipa kidogo kidogo bila ya riba na kwa muda kuanzia wa mwaka mmoja na miezi 8 mpaka miaka 2. Lakini pia tutaenda mbali zaidi kwa kushirikiana na Wazalendo Kwanza, tukasema kwamba kumiliki kiwanja ni jambo lingine, lakini pia kujenga ama kukiendeleza hicho kiwanja ili sasa mwisho wa siku serikali iweze kupata kodi na sisi wananchi sasa kile kitu ambacho tunaweza kukitegemea katika kiwanja kile tukanufaika nacho, ni lazima tuwe na mpango mkakati wa pamoja kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinaendelezwa kwa kuanzisha program ya ujenzi shirikishi, ujenzi ambao utaratibiwa na KC pamoja na Wazalendo Kwanza, ili kuhakikisha kwamba watu hawa ambao tunawapa kiwanja tunajenga kidogo kidogo bila kupitia mikopo ya riba ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikituangamiza sana. Kwa hiyo nadhani kwa hatua hii, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi kwa ujumla wake, tunahitaji mtuunge mkono kama vijana wazalendo, na tuko tayari sasa kulisaidia taifa letu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sasa wananchi wanyonge ambao wengi wetu ni wazazi wetu, wadogo zetu na kaka zetu waweze kupata fursa hii ya kuwekeza katika ardhi ili kuweza kujikomboa na maisha haya ambayo yana changamoto kubwa, hususan ardhi ni maisha. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, na nadhani kama alivyoweza kusema, Jumapili tutakuwa na mkutano pale ambao tumeomba Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi ili sasa kushuhudia mikataba hii ambayo kikweli mikataba ya utekelezaji kazi, kwa maana ya utendaji kazi katika kurudi kwa jamii ili kuweza kuwapa elimu ya kutosha, kuhamasisha pamoja na wasanii pia, ili kuhakikisha kwamba kila msanii katika nchi hii anakuwa na kiwanja na sio kununua kwanza gari. Na Baada ya kiwanja sasa anahamia kwenye nyumba yake, alafu baadaye sasa unaweka parking, unaweka fence yako, unanunua gari. Nadhani huu mpango na muamini sana Mheshimiwa Steve, na nikishirikiana mimi kijana mzalendo pia Mr. Mwinyi, nadhani tunaweza tukafanya mambo makubwa, na hili tu tutawaonesha wale makampuni ambayo wanafanya kibiashara, kwa maana kuna makampuni ambayo wanatumia fursa hii ama utaratibu ambao serikali wameweza kuutoa kwa kusajili makampuni haya kutoa huduma za kijamii, kufanya biashara ama kufanya utapeli. Tutaanza kufanya nayo kazi na taasisi hii ya kizalendo pamoja na KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo, ni kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinatolewa kuanzia mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo ya pale Kigamboni. Lakini pia tuna maeneo kadhaa katika manispaa ile ya Kibaha pamoja na baadhi ya maeneo ya Bagamoyo. Lakini kubwa zaidi, lazima tuungane mkono na serikali hii ambayo imefanya hatua kubwa kabisa ya kuhamisha makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma. Na hivyo nipende tu kuchukua nafasi hii kuwatangazia ndugu wasanii, wananchi na waandishi wa habari kwamba Dodoma pia tutakuwa na miradi mikubwa, na sisi tutakuwa ni mfano sasa wa kubadilisha mji wa Dodoma ili kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yale maamuzi ambayo yamefanyika kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa ni jiji la mfano. Kwa hiyo karibuni sana katika miradi hii ambayo tumeweza kuitaja, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine kadri tutakavyokuwa tunahitajika na mahitaji yatakuwa ni makubwa. Asanteni sana. Kwa nadhani katika hili ndugu yangu niwashukuru sana na tukutane Jumapili Mungu akipenda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi na waandishi wa habari, niwashukuru sana, asante sana, karibu sana KC Land Development Plan.